Wiki hii katika Maisha na Afya ni mwezi wa saratani ya matiti, na tutaangalia kwa kina suala hili linalotatiza mamilioni ya wanawake duniani. Ni matumaini yangu unaendelea kuitunza afya yako kila kuchao. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Mada kuu ninayoangazia wiki hii ni saratani ya matiti. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, wanawake milioni 2.3 waligunduliwa na saratani ya matiti ulimwenguni mwaka wa 2020 na watu 685,000 walikufa kutokana na ugonjwa huo. Mwezi Oktoba kila mwaka mataifa duniani huadhimisha saratani ya matiti, ambapo shughuli mbalimbali hufanywa ikiwemo kampeni zinazotoa mwamko juu ya utambuzi, tiba na kujikubali wakati wowote pale unapogundulika na saratani ya matiti. Tuanzie nchini Tanzania ambapo uelewa mdogo juu ya elimu ya masuala yanayohusu saratani ya matiti ikiwemo kujichunguza, kuto kujikubali baada ya kugundulika mtu ana tatizo hilo, gharama za matibabu na unyanyapaa katika jamii ni miongoni mwa changamoto nyingi sana zinazokabili jamii na hivyo kuchangia pakubwa athari mbaya kwa wanawake. Tuungane na mwanahabari wetu Idi Uwesu kujua zaidi kuhusu suala hili.
Unapopata wasaa wa kuzungumza na mashujaa wa saratani ya matiti, asilimia kubwa ni hadithi zenye kuumiza kutokana na mateso na changamoto walizozipitia.
Namshukuru tuko vizuri kabisa. Na naambia wanangu mimi nilijua hata siku yote naumwa. Faida mambo ya kufanya magari kama haya wewe baba mimi ukanisomesha.
Kuruthum Kionzi ni miongoni mwao. Yeye aligundua kuwa na saratani ya matiti mwaka 2006.
Zisiwe zinapungua
Kwa miaka zaidi ya 10 amehangaika na saratani hiyo na kupona, na hadi wakati huu anatambulika kama shujaa wa saratani, lakini akibaki na kumbukumbu nyingi mbaya kuhusu ugonjwa huu, ikiwemo kuingia katika hali ngumu ya maisha kutokana na gharama za kujitibia.
Dawa zile Ocean Road. Ila kuna wengine wamezinunua sana. Njaa ilifika hela hakuna, ikabidi nimeuza kiwanja ndio nimefanyiwa operation. Kuja kwenye matibabu ile ya pili ya kila wiki 250,000, siku nyingine kama kipimo hakuna, uende ukapime vipimo sehemu nyingine, ili pale sehemu nyingine kwenda kupima lazima ulipe hela. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukatoa kila wiki 300,000 kama kipimo umepima nje, kama pale bure. Kwa maana hiyo sasa, hebu fikiria dozi 11 300,000 au 250,000, ile unatoa wapi?
Kilio kikubwa kikiwa ni kwa serikali kuongeza nguvu zaidi ya kuwasaidia wagonjwa wa saratani. Licha ya serikali kuchangia gharama hizo kwa sehemu, bado Kuruthum anaona ipo haja ya kutia nguvu zaidi.
Matibabu saa ingine unakwenda Ocean Road unakutana na mtu dawa hasijafika pale Ocean Road. Kwa maana hiyo anaambiwa dawa hakuna, anarudi amejipinda hivi. Titi ukiliangalia hili limeshavimba. Lakini dawa pale hamna. Kwa hiyo hawezi akatibiwa. Anarudi. Matokeo yake inakuwa nini sasa? Sasa sina zidi kuzidi. Matokeo yake anakufa. Lakini serikali ingekuwa inatufanyia wepesi huo kwamba dawa zipatikane. Mbona wenzetu wa HIV wanazo dawa?
Katika taasisi ya saratani ya Ocean Road hapa Dar es Salaam, kliniki ya uchunguzi wa saratani ya matiti inaendelea. Dr. Johnson Katanga wa kitengo cha kinga katika taasisi hii anasema bado elimu ya ufahamu wa mambo mbalimbali kuhusu saratani ya matiti ipo chini miongoni mwa wananchi wengi.
Na kiujumla haya matibabu pia kwa kiasi kikubwa kinachangiwa na kinagharamikiwa na serikali. Kwa hiyo mteja wetu yeye atakuwa anachangia. Kwa mfano inatakiwa upime x-ray, unaelewa? Labda inatakiwa labda upige, pengine tuangalie damu au tuangalie nini, hivyo vitu unachangia pia. Na kama itatokea kwamba utatakiwa upate zile dawa za tunaita chemotherapy, na yenyewe pia unachangia kidogo. Lakini mionzi mpaka sasa kuna namna tunavyokuwa tunawaangalia hao watu, lakini pia kuna namna na mashirika ya bima pia yamekuwa akituwezesha. Kwa hiyo kiujumla kila mwananchi anahudumiwa ipasavyo. Hakuna mtu ambaye ashawahi kuja Na kuondoka tu kwa sababu hana hela hajatibiwa. Hapana.
Nimezungumza na Irene Mpangile, mkuu wa programu katika mfuko wa saratani ya matiti Tanzania TBCF, ambao unasaidia masuala ya uelewa kwa jamii juu ya saratani pamoja na kusaidia wanawake mashujaa wa saratani ikiwemo vifaa kama matiti ya bandia.
Mtu akishagundulika kwamba anatakiwa kukata titi, familia inamwambia wewe hautakuwa mwanamke kamili. So kuna huo unyanyapaa, na pia jamii inayemzunguka itamuona kama sio mwanamke, mwanamke gani hana titi moja au hana matiti mawili, wengine wanakata yote mawili. So unyanyapaa ni mkubwa sana sana sana, hizo ni changamoto, but cancer au saratani ni ugonjwa kidogo expensive, yani unahitaji hela nyingi, unahitaji ni muda mrefu, ni wa muda mrefu. Kwa hiyo familia lazima iwe imejipanga. Na kwa familia zetu za Kitanzania huo uwezo wa kutibu mpaka saratani iishe unakuwa ni mdogo.
Kuwa na utaratibu wa kujichunguza ama kufika katika vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya matiti kunaelezwa kuwa njia mojawapo kubwa ambayo inasaidia kuigundua mapema saratani ya matiti, ugonjwa ambao unaongoza kusababisha vifo vya wanawake vitokanavyo na saratani baada ya ile ya shingo ya kizazi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Hata hivyo, kuna habari njema basi kuhusu suala hili la kansa ya matiti. Kuna njia mpya ya tiba ya ugonjwa huu kufanyika pasipo kuondoa matiti. Awali matibabu ya saratani ya matiti yalitolewa nchini Kenya kwa njia ya kuondoa kabisa titi katika hatua yeyote ile ya ugonjwa. Teknolojia mpya ya kuzuia uvimbe kusambaa inatoa matumaini kwa ugonjwa wa saratani. Hubbah Abdi kutoka Nairobi anatuarifu zaidi.
Mkono ama miguu ama kichwa kwa wale wenye wako na vein.
Baada ya kugunduliwa alikuwa akiugua saratani ya titi, Jerioth Mwenda alikuwa na hofu ya kukatwa titi na vipi maisha yake yangekuwa, kwani tayari mmoja wa jamaa yake alifariki baada ya kuugua ugonjwa wa saratani ya titi.
Sasa sina, ishatolewa baada ya upasuaji. Sasa sina ile stigma ya hii uvimbe nilikuwa naisikia kwa matiti mbili na ilikuwa inanisumbua, na ndio inisumbue ni sababu mamangu mzazi aliaga juu ya ugonjwa ya saratani. Kwa hivyo vile niliambiwa niko na hii ugonjwa ya saratani, nilisikia utulivu kwa moyo. Hata kama sikueleza marafiki ama familia, sikutaka niwaingize kwa wasiwasi.
Kwa miaka mingi wanawake walipitia unyanyapaa baada ya titi kukatwa kutokana na saratani, lakini Jerioth anaingia katika data ya wanawake 10 jijini Nairobi waliofanyiwa upasuaji wa saratani bila titi kukatwa kufuatia teknolojia mpya inayofahamika kama tumor clip.
Wakenya wengi wanajua ya kwamba ukipatikana na saratani, ile kitu muhimu nafaa ufanye ni kutoa kama ni hiyo matiti yote sasa. So hii maneno ya teknolojia inaendelea ikipendeza hii matibabu ya saratani. Ndio pia wamama wenye wanaogopa, wanakuwa stigmatized kutolewa matiti yote, wanaweza sasa baki na matiti.
Daktari Marik anaeleza kuwa teknolojia hii inatumika kuweka kama alama kwenye uvimbe ili kuwasaidia madaktari wakati wa upasuaji kuwa na uhakika uvimbe haujaenea na mahali uvimbe wenyewe upo.
Tiny little seed, which is exactly the size of a
Ni kama saizi ya mbegu ndogo au saizi ya mchele, karibu milimita 1. Naweza kuingiza ndani ya uvimbe au eneo lisilo la kawaida katika uvimbe wa saratani mapema sana ili nipate eneo hilo wakati wa upasuaji. Au hata ninaweza kuweka kabla ya matibabu ya chemotherapy, kwa sababu mara nyingi tunaweza kuhifadhi titi. Sio lazima tuliondoe hata na tuma ambazo ni kubwa.
Hospitali nyingi huwarai watu kuzuru na kuchunguzwa iwapo seli zilizoko kwenye matiti yao zinakuwa na kusambaa. Iwapo hospitali zitaanza kutumia teknolojia hizi, huenda wanawake wengi wakafaidika na kuepuka kukatwa titi, hasa waliogunduliwa mapema. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Bila shaka mengi umejifunza kuhusu saratani ya matiti, lakini je, wataalamu wa afya ya saratani wanatueleza nini kuhusiana na saratani ya matiti?
Par contre, ces derniers temps, ces derniers mois, on a constaté
Tumbaku inatambuliwa kama sababu kuu mojawapo ya kupata saratani. Sababu hizi zote zinatajwa kuwa zipo kiasi cha asilimia 95 ya kesi. Asilimia 5 nyingine ni ya kurithi.
Unapokuwa na ndugu wa kizazi cha kwanza kama vile mama au dada ambaye ana saratani ya matiti, basi kwa upande wako upo katika hatari yenye uwezekano wa mara tatu kupata saratani.
Personne peut ne rien avoir.
Katika kituo chetu cha matibabu tunashuhudia kila siku wanawake wa Kiafrika walio na saratani ya matiti ambao wamebalehe wakiwa na umri wa miaka 12, wakipata ukomo wa hedhi au menopause kwenye umri wa miaka 50 na wamejifungua mtoto kutoka umri wa miaka 18. Hizi ni sababu hatarishi ambazo sio kawaida kama ilivyoelezewa katika maelezo ya kiafya. Kwa hivyo basi kuna sababu hatarishi haswa kwa mwanamke mweusi wa Kiafrika ambazo zinahitajika kuchambuliwa katika utafiti wa kina. Katika miezi ya karibuni kumekuwepo na ongezeko la kesi za saratani ya matiti miongoni mwa wanawake vijana kati ya umri wa miaka 35 na 50. Na tunachokiona ni kwamba karibu asilimia 40 na 50 ya wanawake hawa wana sumu ya nikotini na tumbaku inaweza kuwa inachangia kwa kiasi kikubwa.
Na sasa ninakupeleka katika bara tofauti nchini Marekani, ambapo msichana Mahlet Girma ambaye aligundulika na saratani ya matiti mwaka 2017 na tangu wakati huo basi amekuwa akizungumzia bayana kuhusu afya yake na kile kinachopitia kuhusiana na matibabu, ikiwemo kupoteza nywele na namna anavyotumia blogu kuwapa hamasa wale wanaopitia wakati mgumu kama yeye. Lakini kwa bahati mbaya Girma alifariki Septemba 7 mwaka huu. Ripoti hii inasimuliwa na Harrison Kamau.
As you see this man, you probably know.
Kama unavyoona katika video hii, huenda umeshajua mwisho wake. Pengine unafahamu nini kilichotokea. Mimi sijarekodi video hii ili kuwafanya watu walie au kitu chochote kinachoendana na hilo. Mimi ninarekodi video hii ili mshawishike na safari yangu kuhusu saratani.
Encouraged by the journey, no matter what we go through.
Huu ulikuwa ujumbe wa mwisho wa Mahlet Girma mwenye umri wa miaka 46 ambao aliwatumia wanaomfuatilia katika mtandao wa YouTube. Video hiyo imeangaliwa zaidi ya mara nusu milioni. Mahlet amekuwa akihamasisha watu kwa zaidi ya miaka 4 sasa kuhusu kutambua saratani ya matiti pamoja na matibabu yake. Yeye ni mzaliwa wa Ethiopia na alikulia katika jimbo la California hapa Marekani kutoka familia yenye kizazi cha saratani ambapo mama yake ni mwathirika wa saratani.
When I was pregnant with her,
Nilipokuwa na ujauzito wa Mahlet, kulikuwa na uvimbe kwenye kifua changu na ikabidi niutoe. Baada ya hapo nilipata uvimbe mwingine kwa nyakati tofauti. Nikafanyiwa uchunguzi wa biopsy mara kadhaa na majibu yote yalikuwa negative. Hadi mwaka 2015 ndipo nilipopata matibabu.
Mara ya kwanza Mahlet alipogundua uvimbe kwenye matiti yake na kisha ukaondolewa, hapo alikuwa na umri wa miaka 17. Kwa bahati nzuri uvimbe huo haukuwa na saratani. Tangu wakati huo, Mahlet na mama yake wameondolewa uvimbe mara kadhaa, jambo lililosababisha kuomba kufanyiwa majaribio ya kijenetiki. Na matokeo yalionyesha kwamba mama na binti yake wana jini zinazoweza kupelekea saratani. Mwaka mmoja baadaye, Mahlet aligundua kwamba ana saratani ya matiti. Lakini badala ya kukaa kimya dhidi ya ugonjwa huo, alianza safari ya kutoa mwamko kwa jamii kuhusu saratani ya matiti na matibabu yake.
what she did with the vloggers,
Anachokifanya kwenye blog ni kwamba anataka kuweka kila kitu bayana kwa jamii, ili wakipitia au kufikwa na jambo kama hili wafahamu kitu gani cha kuuliza na nini kitachofuata.
Malubihan Girma, mwathirika wa saratani, anasema uungwaji mkono kwenye ugonjwa huu unachukua sehemu kubwa katika safari ya mapambano ya saratani.
A strong support group is very, very important. And
Kundi lenye uungaji mkono thabiti ni muhimu sana na linatakiwa kuwa kundi linalotoa msaada. Sio lazima wakupatie huduma maalum. Ninakumbuka rafiki yangu alikuwa akija kwenye kimo siku hadi siku na walikuwa wakimletea kitu anachokipenda na hiyo inakubalika.
Mahlet Girma alifariki Septemba 7 mwaka huu. Katika video yake ya mwisho alirekodi ujumbe kwa wanaomfuatilia akisema safari yake sio sawa na wengine, na aliwahamasisha watu wanaopambana na saratani pamoja na changamoto nyingine kuendelea kuwa imara. Mahlet amekuwa akisaidia taasisi mbalimbali katika nchi yake alikozaliwa.
Maisha na Afya inaungana na jamii, taasisi pamoja na serikali juu ya maadhimisho ya utambuzi na tiba ya saratani ya matiti. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington.